Hello, hello, hello. First of all, even before we introduce the program, leo nimeambiwa nimevaa color bright kama Mkamba. And I'm proud of it.
Nani amekwambia?
Ah, kila tu mahali Wakamba na makalas, Wakamba na makalas. Na nilikuwa nataka kuweka scarf ya yellow.
Mimi nafikiria ni Henry. Henry.
No, Henry is nice.
Oh.
What it do, what it does, it's a brand new week and your favorite farmers are back at it again, ready to continue doing that thing which we do every single day of the week, which is showing you that agriculture is the in thing and that you can never go wrong with agriculture, given that every single day of the week and every single day, people have to eat. Therefore, there's always going to be a demand for food. But for you to enjoy the profitability of agriculture, then you need to move away from viewing agriculture as a hobby or a way of life, kwa sababu tu ulipata babu wako pale anafanya ukulima, wetu unaendelea nayo. We need to shift from that and start viewing agriculture as a real profession, as a real business. That's the only way that you can enjoy the profitability of agriculture, and that is exactly what we teach you every single day here on the program. A very good evening, viewers. Thank you so much for joining us from whichever part of the country that you are watching us from. Na kama kawaida, we do have a great show lined up for you. My name is Violeta Ngina, or the International Mkulima.
Na ungeongeza mwisho kwamba na aliyepewa jina la kuwa Mkamba kwa sababu.
Oh yeah, like nimeambiwa your bright colors, men, unakaa Mkamba. And I'm like, hell yes.
Asante sana mtazamaji kwa kukubali kujiunga na sisi bila wasiwasi. Hiki ni kipindi cha Kenya's Gold. Imekwisha wadia wakati ambapo wewe unahitaji kuwepo na sisi hadi kule mwisho. Itakuwa ni raha sana usome kabisa, angalia katika kiwambo chako tayari tunakuonyesha picha inayohusiana na pilipili hoho. Inamaanisha kwamba tutasoma sana kuhusiana na makala hayo, lakini awali ya yote ni kukaribishe popote ulipo. Iwapo upo nje ya taifa la Kenya na unatufuatilia, tunashukuru sana. Upo taifa la Kenya, basi asante sana. Nisemeje, jina langu ni Emmanuel Terer.
All right, and moving on to the agenda of the day, kama kawaida, you know, every single Monday we do focus on the horticultural sector. And I want to tell you something. This week we do have an amazing week lined up for you, including a very unique story of a young farmer in Tanzania ambaye anapanda vitu vyake vizuri kwa shamba, lakini elephant anakuja anakula kila kitu. All right, I like your reaction. We are going to be addressing that tomorrow, but today let's handle the matters of pilipili hoho. Kuna ya red, kuna ya green, kuna ya yellow. Today we want to get into matters, how do we plant it? What is the demand in the market? All that and more will be answered from our young farmer all the way from Nandi County.
Habari za wakati huu popote ulipo, karibu sana katika kipindi cha Kenya's Gold, kipindi ambacho ni ashirafu taifa la Kenya. Leo nipo katika kaunti ya Nandi. Kuja kwangu hapa ni kumkuta mkulima mdogo jinsia ya kike. Sikiliza hilo kwa makini kwamba binti pia yupo shambani. Vipi, unaendelea salama?
Habari yako?
Nashukuru sana, napenda sana namna unatamka Kiswahili, umesema habari yako.
Karibu. Asante. Yes, karibu.
Wewe ni mzungu.
Yes.
Sasa naomba sana ujitambulishe, utuambie jina lako na utuambie hapa ni wapi. Na pongezi kwanza kwa kuwa mkulima mdogo.
Asanteni na karibu katika shamba letu. Jina langu ni Anthea Chepkogei. Hapa tuko Mosoriot, eneo ya Nandi.
Okay.
Yeah, hapa tuko kwa greenhouse yetu. Tunafanya capsicum red and yellow.
Okay.
Yes.
Ni kipi ambacho kilikushawishi uingie katika ukulima ukiwa na umri huu mdogo? Pili, wewe ni jinsia ya kike, kipi ambacho kinakusukuma vile vile?
Kitu ya kwanza ni kwamba watu wengi ambao nawajua ambao ni wakulima ni jinsia ya kike, si wanawake, si wanaume pekee ambao wako shambani.
Okay.
Lakini mimi ni mdogo na umri chini ya 30. Lakini ninapenda ukulima. Tangu niwe mdogo nimekuwa around watu ambao wanafanya ukulima. Just grew up as in our families, watu walikuwa wanafanya ukulima, wakipanda mahindi, wakipanda maharagwe, wakifuga mifugo. Nilipokuwa mkubwa nikasema hata mimi nataka kufanya ukulima. Na hivyo ndio tukaanza. Tulianza kidogo tukapanda vitu mingi hadi wakati wa sasa tunafanya red and yellow capsicum.
Hadithi yako inafurahisha, lakini kabla nikuachilie kuhusiana na udogo wako, haujafa moyo hadi wa sasa tangu ulipoanza.
Yeah. Katika ukulima naye inahitaji kutia bidii, lazima kuna challenges mingi, unaweza pata challenges mingi katika kupanda, lakini tunaweza kujikakamua kwa sababu hata mimi wakati nilipoanza, tulianza na mahindi, tulianza na maharagwe, tukapata mazao si mazuri sana, haina pesa mingi. Hivyo ndio tukaamua wacha tufanye greenhouse ambayo tutapata capsicum ambayo iko na pesa nyingi. This is a high value crop.
Ilikuwaje? Okay.
Yeah.
Ilikuwaje wakati unaanza kujenga greenhouse? Ilikuwa rahisi namna gani? Ilikuwa ngumu ama ulimudu namna gani hadi kufikia sasa una greenhouse nzuri sana?
Asante. Hapa tuko na greenhouse moja ambayo ni wooden. Haikukuwa rahisi nayo kuanza. Greenhouse inahitaji wakati mwingine pesa mingi ya kuanza. Hiyo ndio maana wakati mwingine watu wanakufa moyo kuhusu greenhouse, lakini tulijipanga, nilijipanga kwa muda fulani, nikasave pesa, nikasema nataka kufanya greenhouse, na hivyo ndio tukaanza.
Umetaja kusave pesa. Kuna mtu pia anakusikiliza na yeye pia yupo safarini kusave, asave akiwa na nia kubwa ya kufikia lengo kama lako.
Yep.
Je, asife moyo kwa nini?
Kwa sababu kitu ya kwanza na ukulima ni inaweza kuwa ngumu, yes, lakini iko na reward kubwa. Ukitia bidii na ukifanya kazi nayo hapa, ukiona hii matunda ni nzuri, na tunaweza sema tumekuwa tukiharvest kwa muda.
Okay.
Kwa mfano tumeharvest kwa miezi 4, the last 4 months, na tunaendelea kuharvest. Na kwa hivyo wakati ukiona mazao yako iko mzuri, nayo hiyo ni very encouraging.
Okay.
Yes.
Nimefurahia kwa sababu unataja kuhusiana na hela, lakini tuanze safari yenyewe ya upanzi wa capsicum sasa.
Yeah. Yes.
Je, wakati ule mtu anakwenda kutafuta seeds anafaa angalie namna gani kwamba hii ni nzuri na itafaa katika shamba langu, na je, mazingira ama ile climate inafaa uangalie namna gani?
Namna gani? Naam. Kwa hivyo capsicum tunaanza kama sisi tulipanda seedlings. Tulitafuta mtu ambaye ana propagate seeds. Then tukachukua ikiwa seedlings tukapanda. Kwa mfano hii tulipanda mwezi wa November last year. Alafu inachukua 3 months, alafu ndio inaanza ku turn color. Inaanza ikiwa green, alafu ina turn inakuwa red and yellow. Alafu unaanza ku harvest after those 3 months. Na kitu ingine ni kwamba capsicum inahitaji kuchunga vizuri. Kitu ya kwanza ni inahitaji mbolea, inahitaji soil ambayo iko very fertile. Kwa mfano hii soil yetu tuliweka manure ya kondoo na ya ng'ombe tulichanganya, alafu ndio tukapanda.
Okay.
Kitu kingine ni inahitaji maji. Hapa ukiona tuko na drip irrigation. Kwa hivyo tunafungulia maji asubuhi na tunafungulia maji jioni. Hiyo ni kila siku, inahitaji maji kabisa. Kitu ya pili ni inahitaji kusupport vizuri hivi venye tunaona ili isiweze kuanguka. Na kitu kingine ni inahitaji mbolea kila wakati. Kwa mfano inahitaji nitrogen, inahitaji potassium, inahitaji phosphorus. Hiyo ni nutrients ambayo inahitaji kila baada ya muda. Kwa mfano sisi tunaweka maybe every 2 weeks.
Okay. Wewe unapozungumza ni kana kwamba kuna uelewevu ama unaelewa sana kuhusu potassium hizo zote ambazo tunafanya kwa soil test. Ulifanya soil test yako?
Na hapo mara ya kwanza tulipoanza tulifanya soil test. Hapa haikukuwa imepandwa wakati mwingine, but hata hivyo mkulima unahitaji kufanya soil test ndio ujue nutrients yenye iko kwa soil, ujue pengine pests and diseases yenye unaweza pata, so that ujue vile utaweza ku correct.
Okay.
Kwa mfano sisi tulipofanya soil test ikatuambia kwamba soil yetu ilikuwa a bit acidic kuliko ile ambayo inahitajika kwa capsicum. Tukapata corrective measures ambayo tulifanya.
Okay. Kwa mtu ambaye anakusikiliza mdogo pia na mkulima ambaye anaanza, kwa nini tufanye soil test katika shamba letu?
Yes. Ya kwanza tumesema ni kwamba unahitaji kujua ile nutrients na ile minerals na trace elements ambazo ziko kwa soil. Kwa hivyo utachagua ile crop unataka, Then utajua, okay, nataka kupanda nyanya, nataka kupanda capsicum na hii ndio requirements ambayo inahitajika. Alafu sasa utaweza kujua jinsi uta correct your soil, jinsi utalisha mimea yako na ile fertilizer ambayo utatumia. Hiyo ni ya kwanza, na pia ya pili, acidity. Kuna ile soil ambayo unaweza pata iko acidic. Kwa mfano yetu ilikuwa a bit more acidic na ile ingine ambayo inaweza kuwa more alkaline. Na hiyo pia inategemea ina mimea tofauti. Ingine inataka acidic, ingine inataka more alkaline.
Na angalia shamba lako lina urembo sana, lakini kuna kamba kamba zinapita kule. Unafanya namna gani kuhakikisha nini katika shamba lenyewe?
Kitu ya kwanza ni kwamba hizi capsicum ukiona ni very delicate. Unaona ni yale ambayo inaweza kuvunjika. Kwa hivyo unahitaji kufunga kamba so that iweze kusupport. Na kila wakati hii plant inaanza kutoa matunda inakuwa nzito. Kwa hivyo tunafunga kila branch, lazima ifungwe, isupportiwe, kwa hivyo ndio isianguke. Na pia ingine ni inahitajika kufanya pruning ili kutoa branches na majani ingine. Kwa hivyo ukiona huku kwingine hakuna branches, ni huku juu tu mahali ambapo kuna fruits.
Okay. Kupogoa ama kufanya pruning, huwa unafanya mara ngapi?
Yeah, hiyo ni kazi kufanya. Hiyo inategemea, tunaanza wakati mimea imeanza kuwa tu kubwa, tuseme kama 1 month, 2 months hapo. Alafu unafanya kila baada ya wakati una observe mimea yako. Kwa hivyo hapa kwa greenhouse lazima ukuje hapa kila siku, kila siku asubuhi, kila siku jioni, lazima upitie uweze kuona. Kwa hivyo hapa, hata hapa tukienda utaona kwa mfano hii inafaa kufungwa iendelee hivi. Hii ni kama inaitwa kutrain the plant. Hivyo ndio. Kwa hivyo unapitia ukiangalia na kuona kitu ambayo unafaa kufanya hiyo wakati.
Sidhani kama unafanya peke yako, kuna watu wangapi wanakusaidia?
Naam, sasa kwa hii greenhouse tuko wawili, ambaye niko na my cousin ambaye tunafanya naye kwenye greenhouse. Yeye ndio tunafanya naye kazi, yeye ndio tulianza na yeye. Alafu kila wakati tuko na watu wa kutusaidia kufanya kazi. Kwa mfano kufanya pruning, ukiona sisi hatuwezi kufikia huku juu hapo sasa ni ngumu hapo.
Ngumu kidogo.
Wakati mwingine tunahitaji sana sana wakati wa kufanya pruning na kufanya trellising, inaitwa trellising.
Okay.
So wakati huo kuna watu kwa hii eneo ambao wanafanya hiyo kazi.
Okay. Kazi yako inaitwa nani?
Yeah. Kazi yangu anaitwa Judy Chepkosgei.
Okay. Zile stickers kuna yellow na kuna blue, tofauti wapi na unafanyaje mambo ya scouting katika shamba lako?
Sasa hapa kwa tuko na hizi zinaitwa stickers ambayo ni zinashika pest, zinaitwa insect traps. Kwa hivyo kuna ya yellow na blue. Hizi mimea capsicum inashikwa na pests. Kwa sana sana thrips, aphids na pengine white flies. Kwa hivyo tunajaribu kuizuia. Hapa tunakuja asubuhi, tunakuja jioni, hata pengine hapo katikati pia.
Okay.
Lakini lazima ukuje kwa greenhouse kila siku.
Je, unafanya spraying?
Yes. Sasa wakati unafanya scouting, unaweza ona pengine kuna pest. Nimesema kwamba capsicum pests wanapenda sana capsicum. Pest na diseases. Kwa hivyo tunafanya spraying against pests, hiyo tukitumia insecticides, na pia tuna spray kuzuia fungal diseases, tunatumia fungicide. Hiyo inategemea, tunaangalia pengine maybe after 2 weeks unaangalia tu.
Je, yale maji ambayo unayapitisha kwa mabomba hayo unayatoa wapi?
Kwa hivyo tumesema tunatumia drip irrigation.
Yes.
Na capsicum inahitaji maji kila siku. Sisi tunatumia borehole. Tumechimba kisima, tuna pump maji kwa tank, alafu inakuja kwa drip lines. Wengine wanatumia pengine kama uko karibu na mto sana sana, hiyo inaweza kuwa vizuri.
Okay. Wakati mwingine yale maji yanatoka kwenye kisima yana chumvi na uharibu pipes zako, una replace namna gani na mara ngapi?
Kitu ya kwanza ni tulifanya pia analysis, water analysis tulipokuwa tukianza, alafu pipes zetu bado ziko mpya, greenhouse yetu ni mpya, tulianza tu like 8 months ago. Kwa hivyo pengine tukishamaliza hii season tukitoa hii capsicum tutaiangalia, alafu maybe kama inahitaji kuflashiwa ama kuoshwa tutaangalia.
Tofauti ya red capsicum na yellow ni gani?
Tofauti tu ni the variety, ni kwamba zingine zinakuwa red, zingine zinakuwa yellow. Na jinsi ulivyoona huku tumetenga red, imekuwa yellow, huku ni red. Na zote ziko sawa, zote ziko tamu, unaweza tumia katika salad. Kwa hivyo wakati kwa matumizi yote iko sawa.
Okay.
Yeah.
Mauzo yake ukiangalia wakati unakwenda sokoni, gani inauza sana?
Kati ya red na yellow, wakati tunauza watu wanataka unachanganya, kwa hivyo hau separate. Hakuna mtu atasema anataka tu red ama yellow. Wakati tunauza unachanganya, mtu anasema anataka kilo 50, kilo 100, unachanganya yote red na yellow
Je, umewahi fikiria kwenda na green?
na green. Kwa hivyo tulipoanza tulichagua tu red na yellow capsicum ndio tuweke kwa greenhouse, lakini pia tuko na mipango ya kufanya green kwa sababu tumeanza kupanda kidogo huko nje.
Kenya's Gold.
Yeah, done.
Na mtazamaji, ni makala ambayo tumekuletea kutoka kaunti ya Nandi. Yule binti ni mdogo kwa muonekano, lakini maarifa yake anayafahamu sana. Katika shamba lake ama lao kusema hivyo, wanakuza pilipili hoho rangi nyekundu na njano.
Is it njano or manjano?
Rangi ni njano, lakini sasa tukisema kuna manjano kwa wingi, wakati unategemea muktadha ambayo unazungumzia.
Okay. All right. Rangi njano.
Rangi ya njano lazima kuna aunganifu, lazima utumie aunganifu ya
Oh, rangi ya njano. All right. Ah, kwa hivyo wanapanda pilipili hoho nyekundu, rangi ya njano na kijani kibichi. Green is what?
you just did well.
Kijani kibichi, right? There. And pink is?
Umbese, umesikia akisema pink kwa Kiswahili?
Achana. Pink is?
Samawati ni blue.
Samawati ni blue. All right. There you go. Apart from learning some colors, we are also learning so much about pilipili hoho farming from a very young farmer all the way from Nandi County. And we are not yet done. We are taking our first break now, but when we come back, another young farmer will be taking us through the steps that happen all the way after planting to harvesting. Na hata kama ni magonjwa, she will be explaining what are those pests and diseases that do attack capsicum and how do you treat them. All that and more when we come back from this break. But of course, before we do, we do have to tease our farm joke question of the day. Yes, umeniambia mambo ya rangi, wacha na mimi nikuchallenge hapa, sio? The question we are asking is what, usisome answer yangu. What has more letters? Niko na trust issues. What has more letters than the alphabet?
Okay. Niseme sahi
Do you have an answer? You've Googled.
ama nimeona yako?
You have an answer? Ever tell me.
Si tutarudi kutoka mapumzikoni.
You don't even want a clue?
Hapo kwa hapana, kusema tu hapo kwa trust umesema kutokuwa na muamana, hiyo ni trust.
I Googled. Me yangu sio.
Ngoja kidogo, umesema that uko na shida ya kutrust.
Yeah, because I think you've read my answer.
Sasa sijasoma. Kuna wakati jamaa fulani anasema akienda kwenye Kiotomotela, unajua Kiotomotela?
Sijui uko ni wapi.
ATM.
Ai, hivi inaitwaje?
ATM. Kiotomotela.
Ai, Kiswahili ni show off. No, why? Si mungesema tu stesheni ya pesa. What is a Kyoto Motela? Hey.
Kiotomotela ni ATM. So mtu ambaye ana shida na muamana, ile trust, anahesabu hela bado hata baada ya kutoka kwa ATM.
Yeah, you have to.
Oh.
It's the same. Yeah.
Si mashine ime hesabu.
No, you have to. Hey, it's a man-made machine. Inaweza kuwa na kasoro.
Okay.
Lakini siwezi rudisha kani mingi, lakini kani kidogo nitasimama hapa mpaka niongezee. All right, we are taking a break. We come back with a lot more when it comes to pilipili hoho farming.